Sasa ninavyozungumza tayari meli mbili zimeisha pakia na kusafiri kuondoka. Meli ya tatu sasa hivi ndio inajazwa. Hii meli inajaza containers. Itajaza container 1015, na shughuli hii wataweza kuimaliza ndani ya siku mbili zijazo. Nimeambiwa hii meli hapa mnayoiona ni meli kubwa ambayo imeweza kutia nanga hapa bandari ya Mtwara kwa mara ya kwanza. Naweza kubeba makasha karibu 1015, lakini tunazo meli nyingine mbili zinasubiri, ziko majini. Baada ya hii meli kuondoka zitakuja kutia nanga na kuendelea nazo kupakia. Kwa hiyo zoezi kama mnavyoona, shughuli inaendelea vizuri, kazi inafanyika kwa weledi mzuri mkubwa, na hatuna shaka usafirishaji wa korosho kwenda nje hizi zilizouzwa na serikali halitakuwa na shaka katika ufanisi wake. Kwa kweli Tanzania kwa mara ya kwanza tumeona wamejishughulisha vizuri na kubangua korosho, na unaziona utaalamu kwa kweli wa ubanguaji, ukiweka na ajira na viwanda vyetu vimefanya kazi kubwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wenye viwanda vya ubanguaji pamoja na wabanguaji wadogo wadogo kwa kujitoa kufanya kazi hii ya kuongeza thamani nchini mwetu. Tumefanikiwa vizuri na imetuonyesha dalili za kwamba tunaweza.